Uachane na mambo hayo. Kwa mimi hii imenigusa kwa sababu naona inatajwa. Na haya mengine nafikiri kuhusu matokeo ya mtihani labda tuyaweke kwenye awamu ya pili ya kuzungumza juu ya elimu. Na nafikiri tukienda huko ndio huko tutakapokwenda kwa undani zaidi. Labda hii kwa mada ya wiki hii vile vile, hii swala la kulalamika juu ya watu kwenye hadhara fulani ya kisiasa kutolewa namba kusudi watu wapigie simu wabunge wao na mawaziri wao na maspika wao, kulalamika juu ya hiyo inanikumbusha hiyo hiyo vile vile ya watu kutengeneza utaratibu unaoonekana wa kawaida ambayo ni hatari, ya eti mtu anakaa hajaenda mahakamani akaomba tafsiri ya mahakama ya kama fulani anavunja sheria, yeye mwenyewe anakuwa hakimu, alafu anasema leo nimefungia, nimetoa adhabu ya miezi 6 kufungia redio fulani kwa sababu ilikuwa inachochea udini. Wewe ni mahakama? Yaani waziri amepewa mamlaka yanayofanana na ya mahakama, si ndio bana? Mimi waziri nimekaa nyumbani kwangu, nimeona kwamba hii jamaa hili redio inachochea udini. Kwa nini usiende mahakamani? Mahakama ndio inatoa tafsiri na kutoa adhabu. Tukiendekeza hii kitu, yaani udini ni kitu sumu sana, lakini ni sumu zaidi kuendekeza mambo ya eti waziri izoeleke. Maanake tunaweza kachotwa, yani inaweza katokea watu siku hizi labda ametokea padre mmoja ameuawa, si ndio bana? Okay, labda padre mmoja au shehe mmoja ametupiwa tindikali, au imetokea kanisa limechomwa moto. Sasa unajua watu si wanakuwa na hasira na ghadhabu na msisimko, alafu na waziri anachomeka mle mle, anasema nafungia karedio kale kwa sababu kalikuwa anachochea udini. Wewe kwa nini usiende mahakamani ukaombe hiyo? Yaani kwa nini sheria za nchi zinaruhusu mtu atoe tafsiri ya uchochezi? Yaani hiyo si ni kitu cha mahakamani. Kwa hiyo kama ni hivyo basi hata na polisi akigundua jamaa mmoja akasema huyu bwana ameniibia maembe hapa, hamcharaze bakora basi. You know? Au huyu bwana amekuja hapa nyumbani kwangu ameiba kitumbua changu, alinichoma kisu, kwa hiyo ngoja na mimi nikamchome kisu. Sasa hii mambo gani haya? Lazima iweko mahakama. Kwa hiyo Watanzania, ninachoomba kwenye swala la kufungia, yani haiwezi kuwa ni swala la waziri. Waziri kazi yake ni kupeleka kesi mahakamani. Unanielewa? Yani sasa hivi tunazo sheria hizo zinazoruhusu hivi vitu vya ajabu. Unanielewa? Yani hii ni vitu vya ajabu. Yani kukosa uvumilivu wa kidini kunaweza kukaongezewa kasi kwa kukosa uvumilivu wa kusikiliza maoni ya watu mbalimbali. Kama wewe maoni uliyoyasikia ya redio fulani uliyatafsiri kwamba ni uchochezi, nenda mahakamani. Mahakama ndio ina wataalamu wakae pale, na huyu ambaye anadaiwa alikuwa na uchochezi, na wewe apate nafasi ya kujitetea kwanza. Kwa sababu leo hii Watanzania kwa sababu wanaghadhabika juu ya mambo ya mifarakano ya kidini, wanaweza kachotwa kirahisi. Leo hii wanaweza kachotwa kirahisi. Kama hii Mwanza kule eti sijui walikuwa wanachochea, hii ni redio ya Kikristo ilikuwa inachochea Wakristo wasiende kununua nyama iliyochinjwa na Muislamu.
Nyama.
Na hii nyingine eti ya Morogoro eti wa redio ni ya Kiislamu eti mwaka jana. Yani dunia hii yani wakati mwingine inabidi nicheke tu, yani maana Watanzania wanaendekeza vitu ambavyo ni hatari, unanielewa? Eti mwaka jana, yani mtu amekaa anakunywa kahawa nyumbani kwake, alafu hata anasema hii, unajua mwaka jana ile ilikuwa inachochea Waislamu kama Waislamu wasihesabiwe kwa sababu swala la kama dini yangu ni nini halijawekwa. Sasa hii mimi tafsiri yangu kwamba hiyo ni uchochezi wa kidini. Wewe tafsiri yako Sasa wewe ni mahakama. Yaani na maisha waziri sasa, yani yeye mwenyewe waziri anajivika sasa joho la mahakama. Sasa mahakama tumeweka za nini? Ndio maana tumeweka mtu anayetafsiri sheria, tumesema ni mahakama, si ndio bana? Anayetunga sheria sio huyo huyo tena ambaye anatafsiri sheria. Alafu anayesimamia sheria polisi, serikali na tasimamia sheria, lakini sio wanaotunga sheria. Sheria inatungwa bungeni.
Bungeni.
Sasa huyu anayesimamia sheria ambayo anaruhusiwa kutengeneza kanuni, lakini na kanuni zile zinapitishwa, si ndio bana? Alafu tunakubaliana nazo, alafu kanuni zile haziwezi kuwa badala ya muhimili wa mahakama kutoa tafsiri. Tuko pamoja wa Tanzania. Sasa mimi ninachoogopa ni kwamba tunachochewa na hisia. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, anasema we mwalimu, mbona unazungumza kwa hisia kali? Tulia kwanza. Lakini sasa mimi ni mtu tu mdogo, sina polisi, sina mabusi, siwezi kukuweka mahabusi. Hata nikikasirika, hata nikizungumza kwa hisia, sina tatizo lolote litakalo kupata wewe. Lakini tukiruhusu waziri hawe na yeye anafikiri kwa hisia zake, alafu anachukua hatua, anawanyima watu miezi 6 wasisikie redio yao. Lakini anapata shida gani kupeleka kesi yake mahakamani itafsiriwe? Kwa sababu kesho na kesho kutwa atakuja kuamua mwaka wa uchaguzi, anaweza kaamua akafungia kituo ambacho kimeruhusu Lwaitama anasema CCM isichaguliwe. Akasema mimi hii imenikera, hii anachochea chuki dhidi ya chama tawala. Sasa tukienda huko tutaenda huko kwa sababu tulivumilia, tulijiruhusu tukavumilie waziri kuamka asubuhi akasema radio fulani inachochea uchuki. Sasa hii kama inachochea chuki, uchochezi si upelekwe mahakamani alafu mahakama ndio iamuru? Kwa hiyo tutoke huko. Hata tafsiri za kwamba yani kuna chombo tulichokiweka cha kutoa leseni za kwamba chombo cha radio kiwepo, chombo cha TV kiwepo, hata na hicho chombo kiende mahakamani. Tunakumbuka EWURA hapa, sijui EWURA sijui nini, wale wanaotoa vibali vya mafuta yani. Kuna wakati fulani ni EWURA walikwenda mahakamani. Tulikuwa wanasema tutawapeleka mahakamani wasipofanya hivi, si ndio bwana? Yani tafsiri ya sheria na kanuni ni mahakamani, ni chombo kingine, sio kile kile kinachosimamia sheria. Tukienda huko tunawazoesha watu, tunawaonyesha kidogo kidogo. Huko mbele ya safari haki ya kusikia maoni tofauti itapotea. Na mtu anawachochea eti kwa kusema uliona pale Rwanda watu walichinjana, unajua. Yani unachomeka kitu chenye ambayo tunakubaliana. Unajua sisi kwenye mantiki logic tunasema yani unachomeka kitu ambacho tunakubaliana kusudi uhalalishe kitu ambacho hatukubaliani. Ni ujanja wa kawaida wa watu wanaotengeneza mapropaganda, si ndio bwana? Okay? Yani anachomeka, anasema hii si wote tunaichukia hii. Alafu na yeye anachomeka kitu ambacho wote hatukichukii, si ndio bwana? Okay? Sasa yani kwamba tunachukia uchochezi wa kidini, sio kwamba tunakubali mtu mmoja waziri na kakundi kake wamejificha mahali wanakunywa kahawa yao au mvinyo, alafu anaamka asubuhi anasema hii radio mwaka jana wakati huo sikuchukua hatua, lakini sasa nimekumbuka. Nimekumbuka sasa hii mwaka jana, unajua walichochea udini. Yani wewe unachukua hatua saizi. Yani naitamka hivi kusudi wananchi waelewe. Ukianza kufikiri kidogo unaona hii tukienda huko ni hatari. Kwa hiyo mimi nafikiri ningeiunganisha na hii ya watu wanakaa wanarudia rudia kwamba eti mtu kumpa namba ya simu umpigie Magembe kusema maji yako wapi mheshimiwa Magembe profesa. Yaani hapo mimi nimemtukana. Yes, alikubali, yani alipoteuliwa na rais angesema mimi bana, mambo ya uwaziri siyawezi bana. Maana kuna kupigiwa simu wakati umelala, unapigiwa simu usiku. Watu wako Kimara huko wanaomba maji. Sasa kama wewe hutaki hayo bugdha, yani achana na kuwa waziri.